Mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni imani yangu ya kwamba umeendelea kubarikiwa sana na mfululizo wa masomo haya ya juma la maombi ya siku 10. Maombi haya kama tulivyosema ya kwamba yatakwenda na yanatubariki sana. Ninaamini ya kwamba nawe pia umeendelea kubarikiwa. Karibu tena katika somo la leo ambalo lina kichwa kinachosema kuweka uamsho katika utendaji. Kuweka uamsho katika utendaji. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Jina lako na litukuzwe, maana umeendelea kutulinda na kutubariki. Umeendelea kushikilia maisha yetu, umeendelea kutenda kazi hii pamoja nasi, na tunakiri ya kwamba tumeuona mkono wako ukiwa upande wetu. Hata tunakwenda kwa ajili ya somo la pekee tena masaa haya, tunaalika uwepo wako uwe katikati yetu. Mfanye mpendwa mtazamaji anaposikiliza somo hili likalete mabadiliko kwake, kwa familia yake, kwa marafiki zake na kwa maisha yake kwa ujumla, na kumwandaa kwa ajili ya uzima milele. Kuwa nasi, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji, somo hili ni la pekee sana, kuweka uamsho katika vitendo. Ni lengo la kila mwalimu kuona anapofundisha mwanafunzi anafikia kwenye lengo fulani la uelewa. Lakini si hivyo tu, hata mhubiri awaye yeyote anapokwenda na kuleta ujumbe wa habari njema, anapoleta habari njema, ni lengo la mhubiri ya kwamba watu fulani waguswe na wavutwe karibu na msalaba na maisha yao yabadilike. Kama ni mwizi, aache wizi. Kama ni mzinifu, aache uzinifu. Kama ni msengenyaji, aache usengenyaji. Kama ana tabia mbaya, aachane na ile tabia. Mzazi awaye yeyote anapozaa mtoto wake, anapozaliwa mtoto ni kiumbe kidogo, lakini kadri siku zinavyokwenda mtoto yule anapokea badiliko na anakuwa. Na anapokuwa anaachana na tabia zile za awali, anakuwa, anakuwa, anakuwa mtu mzima. Ni hatari kabisa mzazi ambaye amezaa mtoto wake, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtoto hakui. Mara kadhaa wazazi tunakata tamaa na kuanza kutafuta msaada wa madaktari, kuuliza ya kwamba nifanye nini jamani, kuna shida gani, nitumie lishe gani, nimekosea wapi, mahali gani nifanye matengenezo, ili at least mtoto huyu atoke hatua ya kwanza kwenda hatua nyingine. Maisha yamejawa na mabadiliko. Hata hivyo, ninaongea na wewe ambaye sina mashaka ulikuwa mtoto, ukawa kijana, ukawa mtu mzima, ukawa mzee. Mwingine hata sasa ni mtoto, lakini bado anaamini ya kwamba kuna mabadiliko, na mabadiliko hayo ni halisia. Na hata hivyo, mabadiliko hayo yanatufanya sisi kila wakati tutambue ya kwamba tunakuwa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Ni hatua ya ukuaji. Ni hatari kabisa kuona mtu alivyozaliwa ndivyo alivyo miaka kadhaa imepita. Leo somo hili lina mguso wake, ni somo la pekee sana ambalo kwa kweli fungu letu kiongozi linakwenda kutoka katika kitabu kile cha Yakobo 4 na fungu lile la pili na lile la tatu. Biblia inasema maneno haya: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Fungu la tatu, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Yakobo analeta ujumbe huu kana kwamba tunapoomba, kana kwamba hakuna badiliko lolote linalotokea. Na tunapoendelea na somo hili, nikuulize mpendwa mtazamaji, unaomba ili upate, ili ufanye nini? Unaomba ili upate, ili watu waone nini kwako? Unaomba gari ili uwe na gari, ili watu waone nini kwako? Ili ufanyeje? Unaomba upate nyumba, ili nyumba iweje katika maisha yako? Maana nyumba, kupata nyumba ni zaidi ya kupata mahali pa kuishi. Kupata gari ni zaidi ya kupata mahali pa kitu cha kutembelea. Kupata kazi ni zaidi ya kusema nina kazi. Kufaulu masomo ni zaidi ya kupata GPA. Ni kweli utafaulu, ni kweli utakuwa na nyumba, ni kweli utakuwa na magari, ni kweli utakuwa na kazi, ni kweli utaolewa, lakini ili iweje? Yakobo anaposema ya kwamba tunaomba, tunatamani kuwa na hivyo vitu, tunatamani kuwa na majumba, ni kweli tunatamani, wala hamna kitu. Tunatamani. Ukweli ni kwamba walio wengi tunatamani kuishi maisha mazuri, si ili Mungu atukuzwe, sio ili watu wamuone Mungu, lakini tunatamani watu watuone sisi. Na mara kadhaa tumefanya maombi ambayo kana kwamba tunahisi hayajajibiwa, lakini Mungu anajibu maombi katika njia kuu tatu, na yote kwake ni majibu sahihi. Mungu anajibu maombi. Jibu la ombi lako uliloliomba yawezekana likawa hapana, lakini jibu lingine kwa Mungu anaweza kusema subiri. Jibu lingine la tatu kwa Mungu inaweza kuwa ndio, akakupatia kwa wakati huo. Anapokuambia hapana, yawezekana ni ili asikupatie, maana atakapokupatia jibu la maombi hilo ya kwamba ndio, ndio, likakupoteza, likakutoa kwenye mstari wa imani. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza kukuambia subiri ili nikutengeneze katika maisha yako. Lakini jibu la tatu, anapokutazama akaona uko unafaa, uko vizuri katika viwango vya imani, na ombi atakalolijibu kwako, watu watamuona Mungu na wala hawatakuona wewe. Watu watamtukuza Mungu wako. Mungu anaweza kusema ndio na ukapokea kwa wakati huo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaomba, na wakati mwingine tunafunga, na wakati mwingine tunakesha, tunaomba. Biblia inasema wakati mwingine tunaomba vibaya, si ili kwa namna gani? Ili tutumie kwa tamaa zetu wenyewe, ili utukufu urudi kwetu, ili watu wanapotutazama tuwaonyeshe ya kwamba sisi tuna vitu, badala ya kumwonyesha yule anayetoa hivyo vitu. Sasa hapo unaomba jambo hilo unaloliombea ili iweje? Ili Bwana atukuzwe au wewe uchukue sifa. Sikiliza maneno haya. Anasema, fikiria kwamba mtu anatoa somo la uamsho kanisani kwako pale nyumbani, akatoa wito. Mhubiri anawaalika wasikilizaji kumkubali Yesu na kumfuata daima. Pengine hakuna anayeitikia. Wengine watakaoitikia yawezekana wakawa wachache, au pengine ni wengi. Wengine wanaweza kuwa wengi, kwa sababu Mungu aliumba viumbe walio na uhuru wa kuchagua. Hatuwezi kuamua namna wengine watakavyoitikia wito huo, lakini bado wengi wanapokubali ujumbe wa Mungu na kuufanyia kazi, ikiwa ujumbe huo umetokana na mahubiri ya hadhara, masomo binafsi ya Biblia, uinjilisti wa marafiki au matukio ya kushangaza ya kimbingu, ni wazi kwamba ushuhuda wetu umekuwa wenye mafanikio. Aina hii ya mafanikio ni karama ya Roho Mtakatifu. Tunasimama tukishangaa na kutazama Mungu akitenda kazi. Kama nilivyosema, jambo lolote la mhubiri, mwalimu Anatamani kuona mafanikio, lakini mafanikio hayo yanatokana na yule pia anayesikiliza ujumbe. Yaani hata hapa ninapohubiri, hata hapa ninapoongea, ili badiliko la kweli litokee katika maisha yako, sio vile unavyonisikiliza tu na ukaachia pale. Una jukumu la kufanya kile unachokisikiliza ukipokee na ukifanyie kazi na kibadilishe maisha yako. Na sina uwezo wa kukulazimisha, wala hata Roho Mtakatifu hata kuja akushikilie akulazimishe ya kwamba pokea ujumbe huu, usipopokea akakulazimisha. Na ndio maana kila siku una jukumu la kufanya maamuzi ya maisha yako. Vile unavyoviishi leo ndivyo ambavyo vimebeba hatima yako ya kesho. Mungu amekupa uhuru wa kuchagua. Hata mahubiri haya, maombi haya ya siku 10, una uwezo wa kuchagua ya kwamba niyasikilize na nifanye maamuzi ya kwamba nimfuate Yesu. Na utakapochukua jukumu hilo, Bwana atakubadilisha. Kumfuata Yesu na kusikiliza mahubiri yake ni hatua nyingine. Kumfuata Yesu ni hatua ya pili, na kuamua kubadilika ni hatua nyingine ambayo itaweza kubadilisha maisha yako. Sasa hapa anasema mhubiri anaweza kuhubiri, watu wakatoka, watu wakaitikia wito, wakawa wachache au wakawa wengi. Hata hivyo Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Hapa anasema lakini mara nyingi maisha ya Wakristo huwa na mafanikio hafifu. Si kwa sababu Mungu wetu hana nguvu, si kwa sababu Mungu wetu ni mdhaifu, si kwa sababu Mungu wetu ahadi zake zimepungua. Nataka hili likusaidie katika maisha yako. Kupungua kwa imani zetu, ukosefu wa imani zetu, ndiyo maana majibu ya maombi yetu yanakuwa hafifu. Ila Mungu wetu ni Mungu wa milele. Yule Mungu wa zamani za Ibrahimu ndiye Mungu wetu hata sasa. Yule Mungu wa Yakobo, yule Mungu wa Isaka ndiye Mungu wetu leo. Lakini leo imani zetu zimepungua kwake. Tunaishi kwa mtindo, tunaishi kwa mhemko, tunataka vitu badala ya kumtaka anayetoa vitu. Tukikubali kumpata huyu anayetoa vitu, atabadilisha maisha yetu, nasi tutapata uzoefu kama ule waliopata wale wazee wa imani wa zamani. Sasa katika maisha yetu ya hapa duniani, sisi wanadamu tumeishi, lakini hatujaamua kumfuata Yesu. Si kwa sababu hatujahubiriwa, tumehubiriwa, lakini maisha yetu yamebaki katika giza, tukihisi ubinadamu wetu, tukifikiria ulimwengu, tufikirie tunataka tubebe vyote kwa pamoja. Sasa sikiliza hapa, yako mambo matatu, mpendwa mtazamaji, natamani uyasikilize. Yanaelezwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na fungu lile la 14 na lile la 16. Lakini pia tutasoma kitabu hicho hicho cha Wakorinto wa kwanza 3 fungu la kwanza hadi lile la 4. Anasema, kwa sasa tutataja tu mtu wa asili katika kupita, anaishi ulimwenguni lakini bado hana uhusiano na Mungu. Washiriki wa kanisa hupatikana katika makundi mengine mawili, na mtazamo wa haraka kwa kila maelezo utasaidia kudhihirisha mahali tatizo lilipofichwa. Swali ni kwamba ni hali nipo kundi gani? Baada ya kusoma makundi haya matatu, utagundua wewe unayenitazama uko kwenye kundi gani kati ya haya makundi matatu. Lakini kama Wakristo tutaangalia makundi makuu mawili. Makundi makuu mawili. Uchunguzi mfupi unapaswa kusaidia kujitathmini, tukiweka akili kwamba tutataka kutazama maisha yetu wenyewe na si maisha ya wengine. Wewe ni mtu wa namna gani? Kati ya haya makundi mawili ambayo tutayaangalia, nimesema matatu, lakini Wakristo tutaangukia katika makundi mawili, ijapo hapa kuna makundi matatu.
Na usijiangalie, usimwangalie yule wa pili, usiangalie rafiki yako yeye yuko kwenye kundi gani, usiangalie mume wako yuko kwenye kundi gani, usiangalie jirani yako yuko kwenye kundi gani, usiangalie mshiriki mwenzako yuko kwenye kundi gani. Angalia wewe uko kwenye kundi gani. Kundi namba moja, kundi namba moja, kundi namba moja. Hili ni kundi la watu wa asili. Hana uhusiano wowote na Mungu, hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Na hapa utakuta fungu hilo au kundi hilo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto 2 na fungu lile la 14 linasema maneno haya. Inasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho. Yeye kwake hana habari ya Mungu, hafikirii mambo ya Mungu, hata ukimhubiria hawezi kuyaelewa. Yaani huyu ndiye kila chochote anachokiona katika maisha yake yeye anasema mimi nimelogwa. Chochote anachokiona katika maisha yake anasema hapa mimi, hapa kuna uchawi. Hapa bundi tu akipita kwenye nyumba yake anasema hapa kuna uchawi. Yeye haoni ya kwamba kuna Mungu katika maisha yake. Ukimhubiria chochote yeye anachokiona yeye ni uchawi. Hata ukimhubiria habari ya Mungu kwanza anaona ni upuuzi. Yaani ukimwambia kuna Mungu wa mbinguni anayeweza kufanya mambo, aliyeweka milima, hawa ndio wale unaowaona wanakwenda kuabudu milima, wanakwenda kuabudu miti, badala ya kumwabudu yule aliyeweka miti, yule aliyeweka milima, yule aliyeweka mapango, yule aliyeweka mito, yule aliyeweka bahari, anayepaswa kuabudiwa. Wao wanaabudu vitu vya asili. Hili ni kundi namba moja. Kundi la pili. Hili ni kundi la watu wa kiroho. Ana uhusiano mkamilifu na halisi wa Mungu. Tunapokuwa wa kiroho, tunakuwa na nia ya Roho ya Kristo. Hili kundi, natamani uchague kundi hili. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na fungu lile la 16, Biblia inasema, maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Hili ni kundi la watu ambao wameweka imani yao kwa Bwana. Hili ni kundi la watu ambao wameamua kumtegemea Yesu. Hili ni kundi ambalo maisha yao wameyaweka mikononi mwa Bwana. Changamoto zinapokuja katika maisha, anaona yuko Mungu ambaye anaweza kuingilia kati. Anamtafuta Mungu katikati ya ile changamoto ya kwamba Bwana, hapa unataka nijifunze nini? Maana ana nia ya Kristo ndani yake. Huyu hatembei na mambo ya kimwili, ambapo ndio kundi la tatu linakuja. Kundi la tatu hili linapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 na fungu lile la kwanza, ambalo hapa anasema hawa ni watu wa mwili. Ana uhusiano wenye hofu au uliogawanyika pamoja na Mungu. Yaani ni vuguvugu, anaishi maisha ya hofu. Anaenda kanisani, anamfahamu Kristo lakini hamwamini. Anakuwa na hofu na ahadi za Mungu. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi si kuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwili, kama na watoto wachanga katika Kristo. Paulo anasema hakuzungumza na watu wa Korinto kama watu ambao wakati mwingine waliokuwa na mtazamo wa kiroho. Kumbuka hapa anazungumza na watu ambao wengine ni waongofu wapya, watu ambao wameingia kwenye kanisa kwa mara ya kwanza, watu ambao wametoka katika tamaduni zao, tabia zao za asili, tabia zao za kimwili, waliokuwa wanatembea katika mtazamo wa kimwili, waliokuwa wanaishi maisha ya kipagani. Na hapa anawaambia ya kwamba ni kweli, lakini wakati mwingine nimezungumza nanyi kama watu ambao hawana roho wa Mungu ndani yao. Sasa hapa makundi mawili haya, watu wa rohoni na watu wa kimwili. Ni makundi mawili, na hapa kuna utofauti. Watu wa rohoni wanaona mambo ya rohoni. Hata mtu wa rohoni anapokwazwa anasamehe. Mtu wa rohoni anapokutana na changamoto anajua mahali pa kupeleka changamoto zake. Mtu wa rohoni anapoingia katika tatizo, badala ya kuliona tatizo anaona anayetatua matatizo yake. Mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni anaachilia mambo kwa Mungu wa mbinguni. Mtu wa rohoni anaachilia mambo kwa Yesu. Mtu wa rohoni anamtegemea Mungu wa mbinguni. Mtu wa rohoni anaona mambo yaliyo magumu ni ya kitambo tu, yatapita. Mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni anapokutana na changamoto anasema hii ni ya kitambo, Bwana ataimaliza. Na hapa ndipo nataka uelewe, watu wa rohoni Bwana aliwatendea muujiza. Daudi hakuona ya kwamba tatizo la maisha yake ni tatizo la kudumu. Yusufu hakuona tatizo la kukaa gerezani atakaa gerezani milele. Aliona ng'ambo ya pili. Mtu wa rohoni anaona mambo ambayo hayawezi kuonekana kwa macho haya ya nyama. Na hapa ndipo tunaposema enendeni kwa roho. Mtu wa rohoni anaona mafanikio yake ya kesho hata kama leo haya kana kwamba maisha yako gizani. Mtu wa rohoni anadai ahadi za Mungu na anaziamini na kuziishi na kuzitembea kwazo na kuamini ya kwamba ipo siku Mungu atazileta ahadi hizi, hata kama sio leo, lakini bado Mungu ahadi zake ni za milele. Mtu wa rohoni ni kama akina Danieli, ni kama akina Yusufu, ni kama akina Hana, wanaomlilia Mungu na kusimama katika ahadi za Mungu. Ni kweli watu wa rohoni wakati mwingine watapitia kwenye changamoto, lakini watasema hizi ni za kitambo kidogo, Bwana hata sasa yupo kazini. Lakini watu wa mwilini siku zote wanaweka vinyongo moyoni. Watu wa mwilini siku zote wanaishi kwa leo. Watu wa rohoni siku zote wanalipiza visasi. Watu wa mwilini siku zote wanaona mambo hayaendi. Watu wa mwilini siku zote wanakuwa na hofu. Watu wa mwilini siku zote wanaona changamoto zao ni za kudumu. Mungu anashughulika sana na analeta na kutimiliza ahadi zake kwa watu wanaomuomba katika roho. Sikiliza maneno haya. Anasema Roho Mtakatifu huongoza mawazo yetu, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiria mambo ya mwilini, bali wale wafuatao roho huyafikiria mambo ya rohoni. Kitabu cha Warumi 8 na fungu lile la 5. Na liwe ombi lako hili. Baba, tunafahamu kwamba pengine tupo chini ya mvuto wa miili yetu au wa Roho Mtakatifu. Tafadhali tufanye tuwe Wakristo wa roho, wa kiroho, na uelekeze mawazo yetu kwa mambo ya rohoni. Utakapoishi katika mambo ya kiroho, hautafanya mambo kwa nguvu zako, hautafanya mambo kwa jitihada zako, hautafika mahali ukaombea jambo ukakata tamaa. Kwa nini? Bwana ambaye anashughulika na roho zetu, na sisi ambao tumeweka maisha yetu mikononi mwa Bwana, Bwana ataendelea kututia moyo na kutusaidia. Na Mungu ni mwaminifu tena na wa haki. Unaweza ufanye jambo ambalo katika maisha yako limekugharimu maisha muda mrefu kwa nguvu zako. Na hapa mwandishi anasema tunaweza kufanya jambo zaidi ya miaka 6 kwa nguvu zetu, lakini jambo hilo hilo tukalifanya ndani ya miezi 6 tukiwa pamoja na Bwana. Jambo linalokutesa kwa muda wa miaka mingi, yawezekana umelifanya kwa nguvu zako, yawezekana umetumia uzoefu wako, yawezekana umetumia akili zako, yawezekana umetumia elimu, yawezekana umetumia mali, na limekugharimu maisha marefu. Laiti ungelitumia uwezo wa Bwana, lingelichukua muda mfupi. Kwa nini usibadilishe mtazamo leo ya kwamba Mungu, jambo ambalo yawezekana nimetumia nguvu zangu, nimetumia mwili, natamani nitumie roho, ili lile linaloonekana gumu uweze kulirahisisha. Mungu wetu ni mwaminifu, hata sasa yuko tayari kukupokea na kubadilisha maisha yako ukawa katika mtazamo wa kiroho, na Mungu atakubariki.
Hautabaki kama ulivyo.